Binti au kumng'arisha binti ni sambamba kabisa na kumpatia taulo za kike ambazo zitamfanya awe huru pindi anapokuwa darasani, awe huru na kujiamini pindi anapokuwa katika masomo yake. Kujiamini kwake kutamfanya afanye vizuri katika masomo yake. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha wenzetu watoto wa kike na sisi tukiwa kama wamama wazazi kwamba watoto wetu wanakuwa tumewajengea uwezo, wanakuwa wanajiamini, wanakuwa na amani pindi wanapokuwa kwenye masomo yao. Kwa hiyo tutaendelea na kampeni hii kila baada ya muda kadhaa tutakuwa tukipita mashuleni kwa ajili ya
Lengo na dhumuni la kuja kwenu nyinyi hapa, sisi kwetu kuja kwenu hapa, tuje kuangalisha watoto wazuri, muwe wasafi, mupendeze, mng'ae. Yaani kwamba hata mnapokuwa darasani na wavulana msiwe na hofu na msiwe na shaka kwamba mko salama.
Tujiamini tunapokuwa darasani, tusiwe na mashakashaka, tusibaki nyumbani kutokana na hali ya kiafya, sawa? Kwa hiyo anatutengenezea nini? Chakula cha akili. Hivyo ninawaombeni sana, ili tusimwangushe, tuhakikishe kwamba tunang'alisha akili zetu, si kung'ala katika maungo, pia ni kung'ala kielimu ili tuweze kufaulu.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Diwani na kamati yake yote ya wanawake kwa sababu mmetuhamasisha na kututia moyo wanafunzi wote wa kike na kujiona kama tunaweza na tuna nguvu. Lakini nilikuwa napenda tena kuomba msaada wenu tuweze kupata incinerator zile za kuchomea taulo za kike. Nakuta mtoto wa kike yupo katika hedhi zake, wakati wa kubadilisha anakosa sehemu ya kuweka, anaamua kudumbukiza chooni na kupelekea vyoo vinaziba. Kwa hiyo tunaomba tupate incinerator ili tuweze kuchoma kabisa.